Manundu. Wametoka Manundu. Wametoka Manundu. Chokoza nyuki. Chokoza nyuki.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Mchezo wa kwanza wa nyumbani ligi kuu soka Tanzania bara kwa timu ya Tabora United waliwaalika Kagera Sugar kutoka kule mkoani Kagera, na bao pekee ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penalty kipindi cha kwanza kupitia kwa Shadrack Kasieb limetosha kuipa ushindi Tabora United ambao wamefikisha alama 6 baada ya michezo mitatu ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Baada ya mchezo tunazungumza na makocha wa timu zote mbili, makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Paul Nkata wa Kagera Sugar, lakini pia kocha wa Tabora United Francis Kimanzi.
Cha kwamba mchezo ya away lazima inakwanga hivyo. Kipindi cha kwanza kinakuwa kigumu, kwani timu ya home lazima inakuja na force ya ukali. Wanajua kwamba wakienda hivyo bila kufunga matokeo wanaweza kuwa mabaya. So lazima umeona ya matokeo yalikuwa mazuri kwao kwa kipindi cha kwanza, walikuja na force yoyote ile ya ukali. Sisi tuliamka kama wamesha tufunga. Sasa tunafikiria kwamba game zingine tunaweza rekebisha, tuone kwamba tunatoa matokeo mazuri. Matokeo yangekuwa kipindi cha pili, lakini wachezaji wangu naonekana kwamba hawana experience kuliko wale. Kitu kingine ni bado watoto wanafanya vitu vya vitoto vitoto, so tumekosea hivyo.
Mwanzo ni kushukuru lakini mpira ulikuwa mgumu kwa sababu pia wapinzani wetu pia vile vile wamejiandaa vizuri na hujakuwa ni mchezo wenye nafasi nyingi za kufunga. Kwa hivyo na kidogo unajua pia masaa mpira ya mchezo ulipochezwa saa 8, so a little bit extreme hot, yeah? So mara mingi the energy of the players inapotelea kwenye environment, si kwenye ile movement ya mchezo. But all in all nafikiri ni mzuri. Wenzetu pia they are worth opponents, they fought very hard, no, they put us under pressure, they don't give us a lot of time to prepare, which is of course the expectation in top level.
Ni game yako ya kwanza ukiwa nyumbani, unawaahidi nini wana Tabora na mashabiki wa Tabora?
Ndio tunaanza ku prepare project, at least hapa nyumbani tumekuja. Unajua uwanja na mazingira ya nyumbani ni tofauti na vile viwanja mbili tulichezea, maanake the first two matches we did it on artificial grass, zile nyasi za bandia ya. Sasa unaona hapa kidogo pia imetuzidi kidogo, kwa sababu pia ni uwanja kidogo wa nyasi na pia ni uwanja mkubwa ukiangalia kwa in terms of the measurement, it's real standard compared na zile viwanja mbili tumechezea zile mechi mbili. Kwa hivyo hapa ni nyumbani na sisi pia sasa ndio tumeingia Tabora. Kwa hivyo tutapata nafasi kabisa ya kutumia kucheza mechi za kirafiki tujue zaidi.
Kwa jina naitwa Musa Bunduki. Mimi ni shabiki wa Tabora United. Wakufa na kuzikana. Mimi kama shabiki wa huu mchezo wa kwanza wa nyumbani, yani katika siku zenye furaha leo nina furaha sana. Yani leo nyumbani huko nishawaambia waandae pilau kwa ajili ya kwa sababu nachoshukuru Mungu, uongozi wa timu ya Tabora United wamesikia kilio cha sisi washabiki. Tumehitaji watu wa maana. Leo hii ukiwaona washabiki wa Tabora wote wana vibe kwa sababu timu tunayo. Na ndugu mwanahabari, naomba nikuibie siri. Ndugu mwanahabari, naomba nikuibie siri. Mwakani tunacheza kimataifa kwa hili chama.
Naitwa Rahma Hussein Almasi. Mchezo wa leo nimeufurahia kwa sababu ni mchezo mzuri. Hatuna shaka, hatuna lawama yoyote. Hatuna lawama yoyote kiuhalisia.
Jina naitwa Sefu Hamisi, ni mshabiki wa Tabora United. Kwanza namshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, tumepata pointi 3 za nyumbani, tunajipanga kwa mchezo ujao. Tabora United sasa hivi tuna wachezaji walio bora wenye quality ya hali ya juu, na tuna imani kwa hii timu yetu kwa msimu huu, yani yoyote atakayekanyaga uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hawezi kuchomoka.
Piga geuza, iwe jua iwe mvua. Tumecheza saa 8 mchana tumepata pointi 3. Tunajipanga kwa mchezo ujao.
Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza Tabora United wakicheza hapa katika dimba la uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika kipindi cha miezi mitatu. Mara ya mwisho walicheza hapa dhidi ya Biashara United mwezi wa 6 kwenye mchezo wa playoff, lakini kwenye ligi mara ya mwisho walicheza mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Kutoka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, jina langu ni Emil Kasapa, lakini asante kwa mpiga picha Rashidi Rukungu.